Mambo vipi? Karibu sana, hii ni Bongo Fasta na kama ilivyo kawaida leo kuna video nyingine tena ya uchambuzi wa mambo mbalimbali. Licha ya uchambuzi wa mambo ya Freemasonry pamoja na Illuminati, lakini pia tumekuwa tukikuwekea videos ambazo zinaongelea uchambuzi mbalimbali unaohusu wasanii na vitu kama hivyo. Na kama hujaitazama bado, uchambuzi tuliowahi kufanya wa mwisho ni kwamba ishara tatu ambazo zinaonyesha Diamond pamoja na Tanasha lazima watakuja kuachana. Licha ya kwamba sasa hivi Tanasha ana mimba, lakini kutokana na uchambuzi wetu na utafiti tuliofanya kwa kuangalia sababu mbalimbali, tuligundua kwamba Diamond pamoja na Tanasha wanaweza wakaishia njiani. Na kama ilivyo ada, leo tumekuja na uchambuzi mwingine ambao nataka nikupe sababu tatu ambazo zinaonyesha kwamba Wema Sepetu Tanzanian Sweetheart bado anampenda Diamond Platnumz. Inaweza kuwa inakushangaza kidogo ukifikiria kwamba Diamond pamoja na Wema Sepetu wameachana kitambo kidogo, na Wema Sepetu akawa na watu wengi sana hapa katikati, lakini pia Diamond amekuwa na watu wengi sana hapa katikati. Unaweza ukajiuliza why kwamba bado Wema Sepetu anampenda Diamond, na ndio maana tumekuandalia sababu hizi ambazo tumezifanyia utafiti kutoka kwa wahusika wenyewe, na maanisha Diamond Platnumz pamoja na Wema Sepetu, hasa Wema Sepetu ambaye ndo mlengwa wetu na ambaye ndio anaonekana kwamba bado anampenda Diamond. Kama wewe ni mfuatiliaji wa mambo ya burudani pamoja na mastaa, lazima utakuwa unafahamu kwamba couple ya Wema Sepetu pamoja na Diamond Platnumz ilikuwa ni moja kati ya couple kubwa sana hapa Tanzania, na ilizungumziwa sana na ilikiki sana na watu wengi sana walikuwa wanaipenda na walikuwa wanaifuatilia. Magazeti yalikuwa yanaandika kila siku Diamond na Wema, Diamond na Wema. Na tukumbuke kwamba Diamond alikutana na Wema kati Diamond bado mdogo kabisa na bado hajawa mkubwa kwenye muziki na kwenye game mpaka kama alivyo sasa hivi, na mpaka amekuwa wako na Wema Sepetu. Kwa hiyo Wema Sepetu na Diamond wana historia kubwa sana kwenye mahusiano yao, kuanzia walipokutana mpaka ambapo wamekuja kuachana, na imekuwa ni ngumu sana Diamond na Wema kuachana kwa sababu walikuwa na chemistry kubwa sana. Na kama ilivyo kawaida kwenye mahusiano kama hayo, hawawezi wote wakawa wamezima hisia, lazima kuna mmoja anabakia na hisia. Na katika kesi yetu ya leo, basi Wema Sepetu anaonekana kama bado anampenda Diamond licha ya kwamba imepita miaka mingi tangu waachane officially, lakini bado Wema Sepetu inaonekana bado ana hisia na Diamond na bado maisha yake yamekuwa yakizungukwa na neno Diamond. Na hizi ni sababu chache ambazo zinaonyesha kwamba Wema Sepetu kwa Diamond hapindui. Kitu cha kwanza, lazima tukubali kwamba tangu kuachana na kwa Diamond, Wema Sepetu hajawahi kuwa na mtu ambaye wakawa na chemistry kubwa kama Diamond. Lazima utakubaliana na mimi kwa sababu mahusiano ya Wema Sepetu mara nyingi yamekuwa yakiwa wazi. Let's say kwamba mahusiano yake ambayo yamekuwa wazi na ambayo ndo mara nyingi Wema Sepetu anapenda mahusiano ya wazi ya kuonyeshana, hajawahi kupata mtu ambaye akawa naye comfortable au akawa naye na chemistry kubwa kama walivyokuwa na Diamond. Tangu alivyoweza kuachana na Diamond, Wema Sepetu amekuwa na watu wengi sana, na mtu kidogo ambaye unaweza kumtaja hapa, tunaweza tukamtaja Idris Sultan. Na tukumbuke kwamba Idris Sultan wakati amekuwa na Wema Sepetu ilikuwa ni kipindi kile ambacho ametoka Big Brother, na ilikuwa ni kipindi ambacho Idris bado ni mgeni sana kwenye ulimwengu wa umaarufu, kwa sababu alikuwa ametoka kushinda shindano lake la Big Brother na amerudi hajakaa sana, tukashangaa anatoka na Wema Sepetu. Lakini licha ya kuwa na mahusiano na Idris Sultan, bado ile chemistry yao haikuwa kubwa sana kama ambavyo ilivyokuwa kwa Diamond. Kwa hiyo Wema Sepetu hakuonekana sana kuwa comfortable kwenye mahusiano hayo, japokuwa Wema Sepetu amezoea kujiachia, ni mtu wa kujiachia anapokuwa na mtu, lakini kwa mtu ambaye anatazama vizuri na ambaye anafahamu mahusiano yake yalivyokuwa na Diamond, basi utagundua kwamba Wema Sepetu pamoja na Idris hawakuwa comfortable wala hawakuwa wana match sana kihivyo. Ukimtazama Idris alikuwa bado hana muonekano ambao yuko nao hivi sasa. Labda kama wakidate hivi sasa, basi Wema Sepetu inaweza kawa wanaendana, lakini kwa kipindi kile walikuwa hawaendani kabisa, na ndio maana baada ya muda mfupi walikuja kuachana, hata sababu haikujulikana vizuri. Lakini cha ajabu ni kwamba baada ya kuachana na Idris Sultan, Wema Sepetu alikuja akarukia kwa rafiki wa Idris Sultan ambaye walitoka naye Big Brother, na huyu bwana alikuwa sio Mtanzania, na mahusiano yao yalikaa kama hata miezi miwili hayakufikisha, wakawa wameachana pia. Kwa hiyo hii ilikuwa ni ajabu sana kwamba Wema Sepetu kwa nini hajatulia. Ingekuwa ni kama mahusiano yao yalikuwa ni mazuri na yaliyoshibana, basi ingemuia wiki vigumu sana Wema Sepetu kuweza kuhama na kwenda kwa rafiki wa mtu aliyekuwa naye, kwa sababu ukitazama hata baada ya kuachana na Diamond hakuwahi kuwa na rafiki wa Diamond hapo hapo karibu. Ilichukua muda sana ndo zikaja skendo kwamba Wema Sepetu anatoka na Ommy Dimpoz. Kwa hiyo kutokana na hapo Wema Sepetu akawa anarukaruka na mahusiano yake yakawa haeleweki sana, akaja kuja kuwa na Kalisa ambapo wote tunafahamu kwamba zikaja zikavuja video zake za kitandani na vitu kama hivyo, lakini baadaye akaja na mtu ambaye alikuwa hafahamiki sana, lakini naye wakavujisha video zao za kitandani, kitu ambacho kikawa kinamtesa sana Wema Sepetu. Na toka wamechana na Diamond hajawahi kuwa na mtu wa maana ambaye wakawa na chemistry kubwa, na hili swala limekuwa likimtesa Wema Sepetu. Kwa hiyo hii iliwafanya watu wengi sana waweze kusema kwamba bora Wema Sepetu alivyokuwa na Diamond, kwa sababu alionekana ametulia, lakini hivi sasa ameonekana ni mtu ambaye anazidi kujichafua na hadhi yake.
Inazidi kushuka sana kwenye jamii kutokana na vitu ambavyo wanavifanya, kutokana na watu ambao wanakuwa nao kama kina Kalisa pamoja na huyo mtu ambaye video zao za kitandani zilivuja. Kwa hiyo Wema Sepetu akaonekana kujishushia heshima na kwamba angekuwa na Diamond hivi sasa, kwamba angekuwa na Diamond angekuwa ni mtu ambaye anaheshimika, ukizingatia kwamba nyota zao zilikuwa zimeendana na zilikuwa kali kabisa, wangeweza kufanya vitu vikubwa sana kwenye maisha yao. Kwa hiyo kitu kama hichi kimezidi kumtesa sana Wema Sepetu na kumfanya bado atamani kuwa na Diamond, kwa sababu Diamond alikuwa ni mtu pekee ambaye wangeweza kufanya vitu vikubwa na wangeweza kuwa powerful couple hapa Afrika na duniani. Suala la pili ambalo limekuwa likionyesha kwamba Wema Sepetu bado anampenda Diamond ni kuhusiana na majibu yake ya interview. Kama nilivyokueleza hapo awali kwamba Wema Sepetu amekuwa akizungukwa na neno Diamond kwenye maisha yake. Hata pale tu anapokuwa anaulizwa kwenye vitu vyake kwenye interview zake, basi neno Diamond huwa linajitokeza mara kwa mara. Hakuna interview ambayo Wema ameachwa bila kuulizwa swala la Diamond, na hii inatokana na kwamba watu wanamuona Wema Sepetu hajakamilika bila ya kuwa na Diamond, na watu wanaona kwamba kwenye swala la mahusiano Wema Sepetu bado anachechemea tangu ameachana na Diamond, hajawahi kuwa na mtu ambaye ana fit kutokana na level zake alizopo Wema Sepetu. Kwa hiyo watu wamekuwa wakimuuliza kama anamisi mahusiano na Diamond au Diamond anamchukuliaje. Hata kama ikitokea, hata ilivyotokea kwamba Diamond amepata watoto, bado watu walikuwa wanamuuliza Wema Sepetu anajisikiaje. Inapotokea Diamond amepata mpenzi mpya, basi watu huwa wanauliza kwamba Wema Sepetu amejisikiaje. Na hata pale wanapokutana na Diamond, basi watu huwa wanaangalia kwamba nini kitatokea kati ya Wema Sepetu pamoja na Diamond. Na maswali yote haya ambayo watu wamekuwa wakimuuliza kwenye interview zake Wema Sepetu, kila anachokijibu kuhusiana na Diamond inaonekana kama bado kuna kitu kipo moyoni mwake, kwa sababu huwa anajibu katika hali ya kwamba anaonekana bado anamtamani Diamond Platnumz na bado anatamani kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz, kitu ambacho watu wengi wamekinotice. Ndio maana wamekuwa wakimuuliza Wema Sepetu kuhusiana na anachukuliaje maisha ya Diamond ya mahusiano, anachukuliaje mtu ambaye yuko sasa hivi na Diamond. Na Wema Sepetu muda mwingi anajaribu kujikwepesha na hilo swali, lakini limekuwa likija zaidi na zaidi kwa sababu bado anaonekana ana uhitaji wa Diamond Platnumz na bado inaonekana anampenda Diamond Platnumz. Ndio maana watu wamemnotice na wanamuuliza sana kuhusiana na hilo swali kwamba je, anajisikiaje anapokuwa hayupo na Diamond Platnumz, au amemwonaje Diamond amependeza na vitu kama hivyo. Mambo kama hayo yamekuwa yakimfanya Wema Sepetu ashindwe kwenda mbele, kwa sababu watu hawamuulizii Idris, watu hawamuulizii Kalisa, wanamuulizia Diamond ambaye waliachana naye kitambo kidogo, ndipo akaja kuwa na watu wakina Kalisa na wakina Idris Sultan. Na hiyo ni sababu ya pili ambayo inatuonyesha kwamba Wema Sepetu kwa Diamond bado haruki kamba. Sababu ya tatu na ya mwisho kuhusiana na upendo wa Wema Sepetu kwenda kwa Diamond ni pale ambapo wanakutana. Lazima tukubali kwamba hisia haziwezi kujificha kwenye uso wa mtu. Endapo utakutana na mtu ambaye unampenda, lazima itaonekana usoni kwako, na hili limekuwa likimtesa sana Wema Sepetu kwa sababu mara nyingi sana wanapokutana na Diamond basi huwa anashindwa kujizuia kuonyesha hisia zake usoni, na watu wengi wamekuwa wakimnotice Wema Sepetu kwenye maeneo ambayo wanakutana na Diamond, na amekuwa akishindwa kujizuia kabisa, na endapo Diamond akimfuata basi Wema Sepetu huwa anaonekana amerelax na anajiachia sana anapokuwa karibu ya Diamond. Kuna mifano kadhaa ya matukio ambayo Wema Sepetu na Diamond walikutana na ikaonekana kabisa kwamba Wema anampenda Diamond. Tukio la kwanza ilikuwa ni 40 ya mtoto wa Zamaradi Mketema, na huyu ni mtangazaji ambaye amefanya kazi sana Clouds, lakini pia ashai kufanya kazi na Wasafi katika TV yao kabla haijaanza. Alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wameijenga ile TV na wameweza kuchangia mawazo yao mbalimbali. Sasa katika 40 ya mtoto wa Zamaradi, Diamond Platnumz alikuwa ni mmoja kati ya watu walioalikwa, lakini pia Wema Sepetu alikuwa ni mmoja kati ya walioalikwa. Na katika sehemu ambao walihitajika kupiga picha, basi Wema Sepetu alikuwa akikaa mbali na Diamond na Diamond akiwa upande mwingine, lakini Harmonize alikuwa akiwashikisha mikono na Wema Sepetu. Kitu hicho kilionekana kabisa kinamfurahisha sana, kwa sababu alikuwa anapenda sana kuwa karibu na Diamond, na ikaonekana kabisa hisia za usoni mwake bado zinampenda Diamond, bado zinatamani kuwa na Diamond, na watu wengi wakamnotice, wakaanza kumnyeshea vidole, kwa nini Wema unashindwa kumove on? Kwa nini usimwache Diamond hata kama yeye anavyojaribu kurudi kwako, basi kwa nini wewe usio unaonyesha msimamo? Lakini hilo swala limeonekana likimshinda Wema Sepetu. Na sehemu ya pili ambayo ilifanya watu waamini kwamba Wema Sepetu bado yuko kwa Diamond kihisia ni siku ambayo kulikuwa na party ya kuweza kumkaribisha Mbosso WCB, na iliweza kufanyika Serena Hotel Dar es Salaam, na Wema Sepetu alikuwa ni mmoja kati ya waalikwa na walioalikwa watu wengi sana, na kama ilivyo kawaida, kwa sababu Diamond ni bosi wa WCB, basi na yeye alikuwepo pale. Kwa hiyo wakakutana na Wema Sepetu. Na walivyoweza kukutana na Wema Sepetu, na kipindi hicho Diamond alikuwa kwenye mahusiano na Zari, lakini Zari hakuwepo nchini, basi Wema Sepetu alionekana yuko karibu sana na Diamond, amefurahi, amerelax na vitu kama hivyo, wanakumbatiana na mahagi ya mahaba na vitu kama hivyo. Wema Sepetu amejiachia kabisa, na tukio hilo liliweza kusababisha wakapigwa picha na picha zile zikaenda viral sana mtandaoni, watu wakaanza kusema kwamba Wema Sepetu amejirudisha kwa Diamond na vitu kama hivyo, na picha hizo ziliweza kumfikia Zari the Boss Lady ambaye alishindwa kuvumilia, akaweza kumwandikia waraka wa Diamond kuweza kuachana kwa sababu alishindwa kuvumilia kuona kwamba Diamond yuko karibu na Wema, kwa sababu hisia zilionekana wazi kati yao wawili. Na kuna tetesi zilidai kwamba siku hiyo Wema Sepetu na Diamond waliondoka pamoja, kitu ambacho Zari alipata taarifa na akaweza kuchukia sana kiasi kwamba akaandika waraka katika ukurasa wake wa Instagram wa kutaka kuachana na Diamond Platnumz. Kwa akili za kawaida tu huwezi ukadhani kwamba Zari the Boss Lady angeweza kuachana na Diamond kwa sababu ya kuona picha tu, na hata baadaye alivyokuja kuhojiwa alikuja kudai kwamba picha ambazo zilipigwa kwenye pati hile zilimfanya aweze kukasirika sana, na kuna mambo yaliendelea yalimfanya Zari aweze kukata tamaa ya kuwa na Diamond. Kwa hiyo katika matukio kama haya unaweza ukagundua kwamba Wema Sepetu amekuwa akizingirwa na Diamond katika maisha yake, na watu wengi wamekuwa wakidai kwamba Wema Sepetu na Diamond wamekuwa wakikutana kisirisiri, na hii inatokana na kwamba Wema Sepetu amekuwa hakatai au haonyeshi kwamba hampendi tena Diamond. Swala la Diamond limekuwa likimzunguka sana kwenye maisha yake. Kwa hiyo tusubirie labda Wema Sepetu atakuja kupata mtu ambaye atakava nafasi ya Diamond, lakini kwa sasa hivi bado inaonekana Wema Sepetu moyo wake uko kwa Diamond Platnumz. Toa maoni yako kwenye sehemu ya comment. Je, unahisi Wema Sepetu Tanzanian Sweetheart bado anampenda Diamond, au unahisi kwamba hakuna chochote kinachoendelea, au unahisi kwamba bado anaendelea chini chini na vitu kama hivyo? Kisha toa maoni yako, tafadhali usisahau kusubscribe Bongo Fasta.